In the country as full of goons. Right now I want to put the mouth of the politicians. Wataona bunge la Jacaranda inaleta change. Wakiona hivyo watatuogopa, si ndio? We coming with change. So I promise you I'm ready to work with you. Asanteni sana.
To kata an be ayie tiyo e bwoyi. Karan, ayie tiyo e bwo dhakono.
Haya, wanabunge power. Wanabunge power. Wanabunge power. Hapa mahali tumefika, kwanza tunashukuru Mungu. Pili, tunataka umoja. Tatu, tunaomba ya kwamba chochote itakayotoka kule juu katika serikali kuu ama serikali ya kaunti ama kwa kiongozi wetu wa hapa wa area, lazima atufikie, kila mtu ajue ya kwamba kitu fulani imefanya nini, imefika. Hiyo ndio uwazi. Tunataka kitu tunaitwa uwazi na ukweli. Pili, tunataka hivi, kila mtu ako na haki katika hili bunge, kila mtu atakuwa anaheshimiwa, kila mtu atakuwa anapewa haki yake kama Mkenya, na kila chama atakuwa anapewa nafasi yake. Ya mwisho, ili bunge, samahani, kama utakuwa mlevi hautakuwa unakanyaga floor.
Yes. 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 Hiyo iko sawa. Yes. Yes.
Samahani, muniue radhi, muniue radhi. Iwapo umepata kitu kidogo, tafadhali katika under my leadership hautapewa floor.
Ukikata maji,
Kwa sababu gani? Tunataka kitu ambayo inaitwa nidhamu. Nidhamu inaanza kwangu na inakuja kwako. Mimi kama sina nidhamu, we pia hautakuwa na nidhamu. So nidhamu ya kwamba iwapo ama mimi nitakuwa nimekunywa, sitakuwa napewa chance hapa kuongea.
hiyo ni ukweli kabisa.
So hiyo weka kwa akili yako na utie manani.
Kumbe lazima tumalize
Ya mwisho, hii bunge nimeona tangu nikuwe nimezaliwa nikakuwa mwanasiasa, nikajua kila kitu hapa kuungana siasa. Wakati mbunge yote amechaguliwa, hata kama ameenda term 5 ama term 3, wakati ule kuna yule ambaye amechaguliwa, wanaenda kuapishwa, wote wanakula kiapo. Hakuna mahali mbunge anasema kwamba mimi nimekuja hapa term 2, yeye anaingia bila kukula kiapo. Wote wanafanya nini? Wanakula kiapo. So kila mbunge hapa, aidha wewe ni member ambao ulianza hii bunge, wewe umekuja juzi, tunakuwa kitu kimoja.
kitu kimoja
Hiyo ndio ombi langu naomba. Na kila mtu atakuwa anapewa chance yake, na kila mtu anakuwa anapewa heshima yake.
na kule kiapo.
Mambo ya ukabila, nawaomba tuondoe ukabila. Kuanzie mimi, najua kuna wale nimewakwaza kwa internet kuongea kwangu kuhusu jamii. So kuanzie mimi lazima niweke nidhamu kwa mambo ya ukabila. Hapa njaa yenye uko nayo, shida yenye uko nayo, ile kazi umekosa, mimi pia nimekosa. So sisi pamoja tukue kitu kimoja, mirengo kimoja, nia ni moja, serikali watushughulikie matakwa yetu. Hiyo ndio maana tumekuja na bunge la mwananchi. Lazima serikali asikie matakwa zetu yenye tunataka watufanyie. Si matako, matakwa. So nataka kusema hivi ya kwamba bunge la mwananchi inaweka serikali on toes. Lazima tufanyie serikali checking. Wakati wanakula vitu zao, utapata kuna wabunge ambao wako tu, yani mbunge hajui maana ya mwananchi. Example tu, mimi pia nimezaa, utapata mtoto fulani afuati ama afanyi zile mambo unataka. Mtoto tu kaidi tu kawaida. So kuna wabunge pia wenzangu ambao wako tu hivyo. So tuanze nidhamu hapa. Na hapa kuna viongozi. Na tufanye siasa safi. Tafadhali, under my leadership. Kuanzia mimi, ondoa matusi. Iwapo utatusiana mtu, tutakupea ban. Tutakubani siku fulani vile parliament wanafanya. Tutakufungia nje kwa muda fulani. Kwa sababu tunataka nidhamu. Hiyo nidhamu itafanya kwamba hatutashikwa hapa. Hiyo nidhamu. Hiyo nidhamu itafanya kwamba hapa hata kama polisi atakuwa, hakuna siku polisi atakuja kutufuruga hapa. Kwa Kama hapa ni kunidhamu na mtu ameshikwa, nitaenda kwa police station niseme kwamba huyu jamaa amefanya nini. Na polisi watasikiza. Lakini wakati mimi mwenyewe ndiye natukana kama spika, mimi mwenyewe ndiye nafanya maovu, ndugu yangu, hatuwezi songa mbele. Wakati imefika, lazima tulete mabadiliko katika bunge la mwananchi wa Jacaranda. Kila kitu tuweke parwanja, kila kitu tuweke wazi, ya kwamba kama ni yenu inakuwa nini yenu, si yenu inakuwa yangu peke yangu. Chochote ambayo itakayoletwa hapa inaletwa on behalf wa bunge. So mimi kwanza niwashukuru, kuwe na nia moja, pasua matusi, ondoa katika kinywa chako, piga siasa. Unaweza ongelea serikali vile unataka, unaweza ongelea upinzani vile unataka, ili mradi tu usiweke matusi na ukabila. Asanteni sana.